You going to vie for governor seat 2022?
No. Na sijaeleza mtu yote kwa mimi naenda kuvie for the governorship.
Lakini wananchi wakisema
You see, hiyo sio swali tunaweza discuss hapa. 2022 iko mbali sana. Na nimeeleza watu, tukianza kuingiza mambo ya governor hatuweza kufanyia wananchi kazi. Kwa sasa tuna miradi ambayo sisi wenyewe tunafanyia wananchi na hatutaki siasa ingie ndani yake. Tukiingiza siasa saa hizi tutaharibu kila kitu. Na take my word, I'm not vying for any position.
For any position, you know.
For any position. Yeah. Saa hizi tunahudumia raia. There are projects we are doing for the people that touch on the people's lives. Hiyo ndio kazi yetu saa hizi.
Lakini kuna uwezekano maybe towards 2022 that might change. As you saying it, 2022 ni mbali kutoka sasa. Kwa hivyo labda baadhi ya maamuzi huwezi ukayafanya sasa hivi.
Mimi like, wacha nikueleze kitu kingine. Kama Wangamati ataweza kudeliver zile vitu tunapigana na hizi, aweze kudeliver, aweze kujengea wananchi hospitali, aweze kupea watu maji, aweze kutengeneza barabara zile nzuri, si tutasupport yeye 2022 aendelee kufanya kazi. Lakini kama hataweza, ndio naona sina jaribu kusukuma.
Kwa hivyo akifanya haya, wewe Zack Barasa utasupport Governor Wangamati kwa muhula mwingine?
Akifanya aweze kudeliver, ajengee watu hospitali, zile vitu sisi tunapigana, aweze kudeliver zote, hatuna shida naye. That's why tunasema hatutaki kung'oa governor, tunataka aendelee mpaka 2022. Hakuna siku utaniona mimi nasema mimi nataka nisimamishe governor, tunataka tutoe governor kwa ofisi. Yeye afanye kazi yake, wananchi walimpea miaka ngapi? 5. Na mimi peke yangu siwezi nikatoa Wangamati kwa ofisi. 2022 mimi peke yangu siwezi nikasema Wangamati apite na apite. Wananchi ndio wataamua, wale watu ya Bungoma. Hao ndio wataamua nani atakuwa governor. Tunaweza pata hata mwingine mzuri zaidi ya Wangamati. So hiyo yote tutawachia wananchi. Na mimi sio ule nasema naenda kuongea on behalf ya wananchi wa Bungoma.